Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za saizi wapendwa, jina langu naitwa Rashidi Pilingu. Nilipenda jioni ya leo nikufundishe namna nzuri na rahisi ya kutuma pesa katika mitandao. Nafahamu kabisa kwamba unatuma pesa kila siku na si jambo gumu, lakini kuna kitu ambacho huwa ni tatizo. Nacho ni nini? Ni kukopi namba ya mtu. Kwa mfano, unataka kumtumia pesa mtu lakini namba zake zipo kwenye simu, wewe haujazikariri kichwani. Kwa hiyo sasa inabidi hapa utafute simu ya mtu uandike ile namba pembeni, au utafute peni na karatasi uandike namba pembeni, kisha baada ya hapo ndio mchakato wa kutuma pesa uanze. Sasa basi, nataka nikuoneshe namna nzuri, haihitaji peni wala karatasi. Fuatilia hii video mwanzo hadi mwisho na usiache kushare na kusubscribe katika channel yetu. Ama ingia YouTube, tafuta channel inayoitwa Rashidi Pilingu Channel au Rashidi Pilingu TV. Utaweza kupata video nyingi mbalimbali ambazo zinaelekeza na zinazosaidia mambo mbalimbali. Basi cha kufanya hapa, kwanza unaenda kuikopi kwanza ile namba ya yule mtu ambaye unataka kumtumia nini pesa. Sawa. Kwa mfano tufanye huyo mtu mwenyewe ni huyu Abdalla Irunga mathalan, na namba yake unataka kuitumia ni hii ya Tigo chini kabisa. Kwanza unachofanya ni kuikopi, unakandamiza kidole pale, yatatokea maneno kama hayo hapo. Yakishatokea maneno kama hayo hapo, unachofanya cha kwanza kabisa ni kukopi. Unayakopi haya maneno. Ukishakopi haya maneno unafunga hapa. Unakuja hapa kwenye kutuma hela. Ukishakuja hapa kwenye kutuma hapa, utabonyeza, utaweka pale unapotaka kuandika pale. Hapa unabonyeza namba moja hapo hivi. Alafu namba hii hiyo hiyo namba hiyo unaikandamizia kidole ti, ukiachia kutakuja maneno pale paste, copy, cut. Kwa hiyo mimi nabonyeza neno paste. Nikibonyeza paste itaondoka namba mbili, kutabaki namba nilizozileta pale paste. Sasa hapa cha kwanza unaondoa hii jumlisha 255 unazitoa ili namba ianze na 0715 unaweka 0. Kitu cha pili unaondoa nafasi hizi zimejipanga tatu tatu, unaondoa nafasi, tunafuta nafasi ya kwanza, naweka pale, tunafuta nafasi ya pili. Kisha baada ya hapo sasa tunakandamiza kidole, afu unabonyeza copy au unabonyeza neno cut. Ukibonyeza neno copy utakuwa umekopi, lakini litakuwa haliondoki, inabidi lazima ufute namna hii. Umeona vizuri? Lakini ukibonyeza neno cut utakuwa umefanya vyote. Sasa hapa ndo naanza mchakato wa kutuma sasa. Nyota 150 nyota 01 reli. Napiga laini ya Tigo. Haya, Tigo inakwenda sasa. Tunataka tuone namna ya kutuma pesa kirahisi kabisa. Namba moja kutuma, piga moja tayari. Namba moja kwa namba ya simu. Nabonyeza pale. Send. Ingiza namba ya mpokeaji. Hapa ndo kwenye shughuli hapa sasa. Hapa ndo kwenye shughuli. Kwa hiyo kwa keyboard yangu mimi namba zile nilizozikopi ni hizi hapa. Nazigusa tu zinakuja pale. Lakini pengine wewe hautumii keyboard kama hii. Sasa utachotakiwa kufanya ni kuweka kidole chako pale, unakandamiza, ukiachia linakuja neno paste. Unaligusa lile neno paste. Maneno nini namba sasa ishakuja pale. Basi unabonyeza send. Ukishabonyeza send itakwambia ingiza kiasi. Unaingiza kiasi pale, labda tufanye 10,000 mathalan. Alafu unabonyeza send, itakuuliza je, ingiza namba ya siri kutuma shilingi 10,000 kwenda kwa hiyo hiyo Abdalla Irunga, jumla ya makato hayo na tozo ile pale. Kwa hiyo hapa mimi nikiweka namba ya siri kitu kinaondoka. Kwa hiyo nafikiri mpaka hapo utakuwa umeshaelewa, kwa sababu nia ni kutafuta namna nzuri ya kuweka namba ya simu pale. Basi nakutakia siku njema na nakushukuru kwa kufuatilia video hii mwanzo hadi mwisho. Ni mimi mtumishi wenu Rashidi Pilingu. Usikose kufuatilia Rashidi Pilingu TV katika YouTube ili uweze kujifunza mambo mengi mbalimbali. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum.